Asili ya majina mengi ya sehemu ilihusishwa na mienendo ya watu, mtu, vitu, wanyama, mimea au hata tukio fulani. Majina ya sehemu nyingi za Marsabit pia ilichukua vigezo hivyo, kwa mfano milima mitatu, Loglogo, Shauri Yako, Majengo, Manyata Karatasi, Kofia Mbaya, Torbi na kadhalika. Leo basi dira yangu imenielekeza kuzamia asili ya jina Kofia Mbaya, sehemu mojawapo iliyo kwenye mlima kando kando mwa mji wa Marsabit, kilomita 3 au 4 hivi kutoka mjini. Maswali ambayo watu wengi wanajiuliza ni je, asili ya jina Kofia Mbaya ni ipi na mbona kofia iwe mbaya? Wengi wa vijana wa kileo au wageni wanadhani jina hilo lilichipuka baada ya vifo vya wanasiasa tajika wa Marsabit na kitaifa walioaga dunia kwenye ajali ya ndege mwaka 2006. La, si kweli. Jina hilo limekuwepo kwa miaka na mikaka, na ili kung'amua ukweli wa mambo, naamua kuambua nyayo zangu guu mosi guu pili hadi kwa Daniel Damocha ambaye ni mkazi wa Marsabit, ambaye kulingana na walionielekeza kwa mzee huyo ana ufahamu tele kuhusiana na chimbuko la jina Kofia Mbaya. Nafika kwake mzee Damocha mstaafu aliyekuwa akifanya kazi na shirika la Msalaba Mwekundu, anaishi kilomita chache kutoka mjini Marsabit, ambaye ananikaribisha kwenye kigoda chake na kuanza kunihadithia anachofahamu. Damocha anasema kuwa Kofia Mbaya ni jina la mtu aliyeishi miaka mingi iliyopita. Anadai kuwa Kofia Mbaya alikuwa raia wa Tanzania kutoka kabila la Wanyamwezi. Alikuwa akifanya kazi ya udereva katika ofisi ya mkuu wa wilaya, yani DC, wakati huo. Na je, alifikaje Kenya?
Hiyo jina Kofia Mbaya, Kofia Mbaya ilikuwa ni jina ya mtu. Huyu mtu anaitwa Kofia Mbaya ni Mnyamwezi kutoka Tanzania, na alikuja Marsabit kama driver wa DC wa koloni wakati ule, na alifanya kazi zaidi na mmoja wao wa district commissioner aliyekuwa hapa zamani. Mmoja alikuwa anaitwa Gerard Rees.
Gerard Rees.
Gerard Rees almaarufu Bwana Rees alifanya kazi hapa kama DC kutoka 1937 mpaka 1939. Baadaye alienda Isiolo kama PC, Provincial Commissioner ya NFD, Northern Frontier District. Hiyo ndio jina wakati ule. Huyu ndio mmoja wao ambayo Bwana Kofia Mbaya alikuwa anafanya kazi naye. Kofia Mbaya alikuwa na boma hiyo area.
Aidha, anasema kuwa Kofia Mbaya hakuja Kenya peke yake, alikuja na Watanzania wengine ambao hadi wa leo familia zao bado zipo hapa Marsabit.
Wazungu walipofika walikuja na wafanyikazi wa Tanzania. Kuna mwingine alikuwa anaitwa Kirija Mali ya Bwana. Kuna hata mwingine alikuwa anaitwa Mali ya Bibi. Mali ya Bibi alikuwa gardener katika residence ya DC. So wakati walikuja colonial administrators walikuja na wafanyikazi wa Tanzania.
Majina yao ni ya kiajabu sana. Mali ya Bibi, umesema mwingine mali ya nini?
Kirija Mali ya Bwana.
Mali ya Bwana na sasa Kofia Mbaya.
Sasa Kofia Mbaya, Mali ya Bibi, na kuna wengine Kofia Mbaya na wale wengine pia kama Kirija Mali ya Bwana waliishi hapa na wengine walikufa hapa. Familia yao, watoto wao, na hata watoto ya watoto yao wanaishi hapa. Tunaishi na hawa tunawajua. Hata kaburi ya bibi ya Kofia Mbaya iko mahali karibu na hiyo milima bado. Kuna mti wa ndimu ilipandwa na baba ya grandfather yake mpaka sasa iko. Ni kitu ambayo tunaweza kwenda kuangalia kaburi hiyo na hata hiyo ndimu ambayo ilipandwa.
Kiu changu cha kujua mengi hakikuishia hapo. Nilipanda mlimani kujiunga na Padre Joseph Kitonga ambaye amesoma au kuhadithiwa historia ya Kofia Mbaya. Yeye ana kauli mbili. Kauli zake hizo ni zipi?
Kulingana na wale wanajua, upepo ukitoka saidi za Somalia unakuja unakuwa blocked na mlima Marsabit. Na kwa hivyo huo upepo unaenda njia mbili, kulia na kushoto.
Ukienda kulia unakuja kupigana na saidi ya mlima. Na ukienda saidi ya kushoto unapiga ile milima na forest, huo upepo unarudishwa hapa. Ukirudi hapa inakuwa kama ni ile whirlwind.
Spiral hivi.
Yes. Na kwa hivyo kama wewe uko na kofia inachukuliwa na huo upepo inaenda juu na inaenda na kama unavyoona hapa hakuna kitu. Ukienda karantina utaona tu kofia yako inaenda na upepo ikienda, unajiconsole na kusema ah, hiyo ilikuwa kofia baya. Kuna theory ya pili ambaye inajulikana ya kwamba watu wale walikuja na wakoloni potters. Kulikuwa na Watanzania na mmoja wao alikuwa anaitwa Kofia.
Ndio.
Kofia kwa sababu alikuwa anajulikana na DC wa wakati ule, akachukua nafasi ya kukataa kulipa tax, ushuru.
Ushuru.
Na kwa hivyo alipokataa kulipa ushuru akashitakiwa kwa DC. Naye DC akasema, akamutumana aambiwe huyu Kofia aambiwe aje ofisi na akuje na ushuru wake. Na kusema ukweli, si mtu anapeleka kulingana na ile kazi anafanya. Huyu alikuwa mtaalamu wa nyoka, kushika nyoka na mambo kama hiyo. Na kwa hivyo, kwa sababu hiyo alienda kichaka huko jangwani akatafuta nyoka, akaiweka kwa bag na akafunga vizuri. Sasa akaenda kwa bwana DC na kugonga gonga kwa mlango, akaingia. Kumbe akakaribishwa na DC, wewe ndiye Kofia Mbaya, wewe ndiye Kofia, karibu sana, umekuja na ushuru wako. Ndiye afande, nimekuja naye, iko hapa. Akachukua ile bagi, ndani yake iko na nyoka.
Nyoka wa.
Kufungua hivi, nyoka ikatokea, na DC akaanza kupiga duru akiita askari, kuja kuja haraka sana, chukueni Kofia Mbaya, Kofia Mbaya. Sasa yani Kofia ni mbaya.
Kiu na matamanio yangu ya kumalizia simulizi hii ilinitia hamu ya kutafuta familia ya marehemu Kofia Mbaya ambayo Damocha awali aliniarifu bado inaishi na kupatikana katika jimbo hili la Marsabit. Naarifiwa kuwa mtu ambaye anaufahamu zaidi ya familia hiyo ni mjukuu wake Mohamed Guracha Kabunge ambaye ni mlinzi katika jumba mojawapo mjini Marsabit. Baada ya kumtafuta kwa njia ya simu, ananiarifu kuwa tupatane kwao nyumbani Nyayo Road. Napatana na Guracha anayeonekana mchovu na aliyenyong'onyea kwenye uwazi wa lango kuu. Pembeni yuko dadake ambaye angalau yeye anaonekana mchangamfu na mwenye mambo mengi. Wananieleza kuwa wako tayari kuniambia kuhusu asili ya Kofia Mbaya, ila ingekuwa vyema tuingie ndani tumuone mama yao. Tulipoingia boma hilo, basi macho yangu yanakumbana na mama mzee mwenye miaka 95 aliyekuwa ameolewa na kijana wake Kofia Mbaya, yani Kabunge Kofia Mbaya. Anakiri kuwa baba mkwe wake alikuja Marsabit akitokea Tanzania enzi ya wakoloni. Anasema Kofia Mbaya alikuwa mtu mwenye tabia za kiajabu kweli, kwani alikuwa akiishi na wanyama kama vile nyoka ambaye alimpenda na alitumia irizi ili kuzuia nyoka isimume wala kumdhuru. Anasema kuwa mara nyingi Kofia angemfungia nyoka wake huyo kichwani au shingoni anapotembea, swala ambalo lilishangaza watu mno. Wengi walimwogopa na kumwita Kofia Mbaya. Ya nyoka kidogo ilikuwaje mama?
Nyoka.
Ya nyoka kufunga kichwa.
Nyoka nyeusi. Kubwa moja nyeusi. Yeye anakuja nasema kwik kwik, kama yeye nasema hivi, yeye anatoa sombo yake nje, yeye anakula na kwenda milima yake. Siku hiyo iko juu ya bolodi yake juu ya milima iko jumba. Bofu nyoka manyawe iko jumba. Jumba yake iko. Alafu yeye anakula Kitu yake huko tu, nalala huko tu, yeye nahamisha huko mpaka yeye naita yeye naita siku na saba naingia burodi hii, yeye naita nasema angarangira yeye nakuja
Anasema iko Okay.
kubwa kubwa nyeusi tembea hivi. Mimi mwenyewe najua siku mimi iko mimba ya mtoto yangu kubwa, mtoto ile sasa hakuna nakufa ndani ya AB, askari ya AB. Siku ile yeye nalala juu ya miguu yangu, mimi nastuka na piga kelele, mzee anasema bana piga kelele bana, kula wewe, wacha hata nakula matiti yako.
Kunogesha gumzo ni mwanawe Guracha Kabunge ambaye pia ni mjukuu wake Kofia Mbaya. Yeye anasema kuwa babu yao aliishi juu mlimani, alimiliki mlima huo. Aidha anasema kuwa Kofia Mbaya alipenda kuvalia kofia fulani ambayo ilikuwa na sura mbaya. Mara nyingine angezungushia nyoka yule kofia hiyo hadi jina lenyewe likamshika.
Kofia Mbaya, babu yetu.
Ndio.
Zamani mzee anaishi huko, tulihamishwa kutoka huko mpaka hapa, na hiyo mlima ni yake binafsi. Hiyo mlima zamani mzee anavaanga kofia moja mbaya na mpaka hiyo jina ikatokea.
Alikuwa anavaa kofia inakaa mbaya.
Rough, nakaa rough kabisa. Anabebaga nyoka kwa nini? Kwa mgongo. Na iko wanyama wengine wanafuata yeye watatu. Hiyo wanyama anaitwa, iko wanyama iko na madoa doa doa mingi.
Gani?
Na iko na mkia yake ni mfupi hivi. Anakaa chini ya mawe, anaishi chini ya mawe. Na hiyo, na iko chakula yeye anakulisha.
Basi mtazamaji, ukiangalia ni kwamba hapa ndipo ambapo naarifa kwamba mzee mwenyewe Kofia Mbaya alikuwa anaishi kulingana na historia na vile kulingana na mjukuu wake Bwana Guracha ambaye ametembeza katika eneo hili. Ukiangalia sehemu hii kwa sasa ni msituni, hakuna anaishi. Sijui kwa nini mbona watu waishi hapa, maanake sehemu nyingi naona watu wanaishi, lakini pia ni msituni. Ukiangalia ndio sehemu ambayo mzee Kofia Mbaya aliishi kulingana na historia, msikilizaji na vile vile mtazamaji. Kuna pia ndimu pale ambayo naomba kwamba nilikuwa ni kama mark yenyewe kwamba mzee aliishi karibu na ndimu fulani, mti wa mdimu iko hapa msikilizaji, mtazamaji, tutakuwa tukuonesha, alafu basi utakuwa unaangalia Kofia Mbaya mwenyewe aliishi katika eneo hili. Pia anti ama kupenda shangazi yake Guracha ambaye tuko naye hapa mtazamaji, ni kwamba alizikwa katika eneo hili. Hii ndio ardhi ambayo alizikiwa. Na basi zaidi ya yote tutazidi kusonga mbele ili kuweza kujua mambo ilikuwa namna gani.
Shanga.
Hawa wanyama.
Hiyo chakula inaitwa busaa. Ile inakaa kama uji. Anapatia hiyo. Na iko jina yeye anaitwa, jina yeye anaitwa naye. Anaitwa yeye nini hiyo nini nyoka. Anaita na jina nyingine. Mpaka hiyo nyoka anakuja anakunywa busaa yake, anarudi kwa mlima.
Kwa hivyo alikuwa na uwezo kuongea na wanyama.
Yeye anaongea na wanyama. Na iko na dawa, yeye anatumia dawa. Kama sio dawa, yeye hawezi weka nini hiyo mgongo kwa nini? Hiyo nyoka hiyo yote anaweza kula yeye. Iko na dawa yake.
Na hao wanyama walikuwa majukumu yake labda ni gani kulingana na unavyosikia historia?
Anafuata yeye ni yake.
Wanyama wake wale.
Wanyama wake wenyewe. Unaona pale ingine siku ingine ndege aliangukia. Siko mawe ingine moja kubwa hapa. Kwanza hiyo wanyama wanakimbia kimbia huko wapi? Huko chini. Na pale inakulishwa chakula ni wapi? Ni huko.
Rahma Kabunge pia ni mjukuu wa Kofia Mbaya anayesema kuwa kwa sasa wanaishi maisha ya ufukara na uchochole wa hali ya juu, kwani mlima uliokuwa unamilikiwa na babu yao kwa sasa hawamiliki hata ploti, akidai walifurushwa kutoka eneo hilo miaka mingi sana. Anatamani iwapo wangerejeshewa mlima wa Kofia Mbaya anayodai walifurushwa miaka mingi iliyopita.
Sasa mahali sisi tunakaa tuko hali mbaya. Huko wenyewe matajiri walishika. Sasa wakati sisi hatujazaliwa, lakini tunasikia tu mastoria. Huko tunataka sisi tupate haki yetu, hata pengine hao walijenga hatutawatoa wote. Sasa hiyo mahali sasa tukipelekwa, tumeonyeshwa hata na mashangazi yetu, kuna kaburi ya shangazi yetu huko juu, ya babu yetu Kofia Mbaya yenyewe iko huko juu. Sasa hii tumeonyeshwa na mashangazi yetu walikuwa Wako hai. Kuangalia tutahurumiwa, si tunataka haki yetu. Serikali ya kaunti tunaomba wakuje tu waone mahali sisi tunakaa, watuonee huruma, hata wenyewe waende huko waangalie, watutafutie mahali, hata kama ni mahali kidogo watutafutie.
Jimbo hili hawajakuwa na ufahamu wa asili ya sehemu hiyo. Wengi wamekuwa wakifananisha mlima huo na umbile lake. Wengine wanahusisha na nuksi ya miaka kadhaa iliyotokea ambapo ndege ya serikali ilianguka na kuua wanasiasa, swala ambalo si kweli. Ila kwa sasa ushajua ukweli ni upi. Mlima huo kwa sasa umebadilishwa jina na wenyeji wa sehemu hiyo ambayo kwa sasa wanaita Manyatta Shrine ili iwe jina la heri. Shukran kwa kusikiliza makala haya maalum Chimbuko la Kofia Mbaya. Mimi ni Samuel Kosgei.